Ratiba yetu ni ng'ombe 50 kwenye hiki kijiji. Changamoto ni pale ukizikamata na kujibu jeuri. Kama mfereji zinaharibu, ukimpigia simu anakwambia mimi nipo mbali mno, wakati huo yupo karibu. Afu ukimkamata hata ukimleta ofisini, muda mwingine ndio hivyo anakwambia haina haja ya kuzikamata, nitakuja huko mtamaliza. Ndio changamoto ndio hiyo tunayoiona, ambayo tunaamua kusema aondoke. Ni kiburi kinachomponza.
Huyu mfugaji imekuwa ni kero kubwa sana kwa watu wa kijiji cha Mambi hapa. Kama kawaida, Mheshimiwa Diwani, tulileta mpaka haya malalamiko kwenye ofisi ya kijiji kuhusu miundombinu ya mfereji. Tumefika mpaka kwenye kata na yeye akiwepo. Lakini baada ya kile kikao Mheshimiwa Diwani alikidharau, mpaka leo ng'ombe zinafuka tena. Huyu mtu Mheshimiwa Diwani, sijajua kwa utaalamu wako Mheshimiwa Diwani utusaidie jambo moja. Huyu mtu inaonekana nguvu, kuna mizizi ipo chini. Kwa utaalamu kama itatumia, utafanya utafiti wako na upelelezi wako, yawezekana hii mizizi utaipata. Sasa amebadilisha na jina mtaani, anajiita Bakhresa. Maana yake hata kauli zake ni mbovu. Inaonekana hata serikali ya kijiji, ya kata mpaka wilaya inaonekana ameiweka mfukoni. Kwa sababu tayari anadharau. Uwezi ukasema umekamata mifugo unasema mimi naenda kwenye ofisi kaza, wewe nenda tu. Kwani kuna shida gani pale? Pale najua wao nitaishi nao vipi? Maana yake hii ni dharau. Unaenda kituo cha polisi, anasema tena kule ndio nyumbani bwana. Sasa sisi ni dharau. Hivi.
Ndugu zangu, utaratibu wa ng'ombe kufuga, mwananchi kwenye kata yetu utaratibu ni ng'ombe ngapi ndugu zangu? 50. Lakini kama huyo mtu ana ng'ombe zaidi ya 50, maana yake atafuta eneo la kufanya nini? La kupeleka. Kwa hiyo wananchi nyewe ndio wenye maamuzi. Kama mnamuona kuna mfugaji ana ng'ombe zaidi, aondoke, na wenye kuamua ni mkutano huu. Sijui imeharibu mfereji, sijui anachunga ng'ombe usiku. Sasa nimekuja leo hii, wenye kutoa kwamba huyu mtu aondoke ni wananchi wenyewe, maana kuna kero hiyo imekuwa imedumu. Watu walilalamika, akaja mkuu wa wilaya yule tunamwita nani, alikuja pale ni nani yule mkuu wa wilaya alikuja? Mfune. Watu wakasema huyo Mchele ndio mdau. Hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Hakuna. Na hasa kwenye uongozi wangu hakuna mtu ambaye yuko juu ya nini? Ya sheria. Lakini mawazo yenu ndio ya msingi. Maana nimeambiwa huyo Mchele ana tabia kuwanunulia hata pombe mnakunywa eti. Kwa ndugu zangu nataka niseme, kama yupo hapa anasikia, na mshauri mimi kama diwani atoe ng'ombe zake, aache ambazo namruhusu kufanya nini? Kufugia hapa. Mnanielewa ndugu wa Mambi? Kama yupo hapa, sisi hatuamwambia aondoe nyumba yake, hapana. Kama wafugaji wa Mambi wana ng'ombe 50, naye abaki nazo ngapi? 50. Hizo zingine anafanya nini? Azion. Kama yupo na shauri. Kama yupo na shauri. Ndugu zangu, hata Mchele hatumtoi Mchele, tunatoa mifugo yake. Wananchi mmenielewa? Hatumtoi Mchele kuishi Mambi, tunatoa mifugo yake. Kwa hiyo yeye mifugo yake aipunguze, abaki nayo mifugo ng'ombe ngapi? 50 tu. Naomba mnielewe hivyo, na vyombo vya habari vitasema hivyo. Wamesema na ng'ombe zaidi ya 200. Ng'ombe 200 utalishia wapi? Ndio maana ni kero. Lakini niseme tu, hata huko Mbeya vijijini hiyo kero ya ufugaji wa bwana Mchele una shida. Na amekuwa akikamatwa mara nyingi na watu wa TANAPA na analipa. Sasa utalipa mara ngapi? Utafilisika ndugu zangu.
Tunazungumzia kuhusu swala la ufugaji. Mimi ni mfugaji. Lakini kwanza niseme ile kauli ya kusema kwamba wanasema kubaki na ng'ombe 50, sipingani na hilo agizo, lakini naomba nipewe utaratibu. Endapo nazalisha ng'ombe nivune kwa utaratibu, sijapingana na hilo agizo, nivune kwa utaratibu. Na pili, ningeweza kuomba wananchi wenzangu, maana inaonekana kama mimi sio Mtanzania, wengi ni wafugaji, sio mimi tu, lakini mimi kuna sehemu nazuiliwa kupita ng'ombe, wengine wanapita, kunakuwa kama kuna ukabila fulani. Ningeomba na mimi wanapopita wenzangu na mimi nipite hapo hapo, maana shida ni vukio, tunapovuka kwenda malishoni ni njia ya kupita na ng'ombe, mimi nazuiliwa, lakini wengine wanapita. Kwa hiyo nashindwa kuelewa shida ni nini.
Wanaijaji ni kuhusu mfereji, kwamba ninapopita pale wanasema naharibu mfereji. Pia niliomba kwamba hapa ninapopita basi kama ndio hivyo nawaharibia, naomba niweke hata makarabati niweze kupita nisiwaharibie, lakini wananchi walinikatalia, wakadai niwape pesa. Nikasema naomba nijitolee kwa gharama yoyote niweke makarabati ninapopita pale kwenye ule mfereji miundombinu nisiweze kuharibia ili twende sawa, lakini walinikatalia, wakasema wanahitaji pesa niwapatie pesa. Nikasema pesa ndio itawasaidia, shida yao ni pesa. Na sio mimi tu mfugaji, wafugaji wengi ni wadogodogo wa Mambi wanapita pale, lakini ninapopita mimi nazuiliwa, wengine wote wanapita. Kweli hilo sijawahi lisikia, nimeanza kulisikia leo kwenye mkutano wa hadhara. Na pia na haya maneno yanayojitokeza mengine majina ya maajabu, nasema Mchele Bakhresa nayasikia leo, mimi siyajui. Mimi ni Mchele Masunga Seme, la Bakhresa silijui, nimepewa leo na diwani, mheshimiwa diwani, mimi silifahamu. Na hayo maneno ningepata fursa ya kujieleza au kumjibu diwani, ningemuuliza amepewa na nani hayo majina, mimi siyafahamu. Kwanza niseme nimeanza kulisikia leo akiwa analizungumza diwani kwamba tubaki na ng'ombe 50. Na pili, hapa kwenye kiongozi kwenye kijiji chetu Mambi kuna mtendaji, kuna mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji, hajawahi tuita kutuambia kwamba tuwe na idadi kamili wana kijiji. Nimelisikia leo kutoka kwa diwani, na haya maneno ningepata fursa ya kumjibu diwani, ningemjibu haya maneno umeyapata wapi? Mbona mwenyekiti hajatuambia hivyo? Maana kwenye kijiji kuna mtendaji, kuna mwenyekiti, hajawahi tuita kutuambia kwamba tubaki na ng'ombe 50 au kuna orodha wote wananchi wa Mambi wana ng'ombe kiasi gani? Maana mfugaji sio mimi tu, lakini mimi nasemewa, sijajua ni nini wanachonitendea hadi kunisema hivyo, wakati wafugaji ni wengi, sio mimi tu. Mimi serikali naiomba kama ndio hivyo, tuwe na orodha kamili ya kujua kwamba wote wanakijiji wa Mambi wana ng'ombe kiasi gani, wasiniandame mimi tu Mchele, maana wafugaji ni wengi. Tupange mipango masili kwamba kila mfugaji awe na ng'ombe kadhaa, na je akizalisha ng'ombe afanyie nini? Tupewe elimu.